Tuhamie hapa kwa sasa kwenye hili la Diamond pamoja na Mbosso. Tumeona limekuwa swala kubwa sana, watu wamezungumza vitu vingi sana vya moyoni. Inaonyesha kwamba kulikuwa pengine huenda kukaa kulikuwa kuna chuki ya waziwazi.
Chuki zipo kwa sababu siku zote mtu wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Hata ukifuatilia watu ambao wanaondoka pale kwenye ile lebo, kuna watu wakiondoka inakuwa baridi, lakini kuna watu wakiondoka inakuwa haikubaliki. Na kwa nini haikubaliki? Kwa sababu wana kitu. Umeshanielewa, ni pesa inaondoka. Siku zote kutokwa kunauma kwa kitu chochote, iwe umefiwa, iwe umepoteza hela, umepoteza simu, kutokwa kunauma. Kwa hiyo wale jamaa wametokwa na mtu mwingine ambaye ndio ilikuwa nguzo ya mwisho iliyobakia pale. Umeshanielewa? Baada ya kutoka yeye tena, maana yake sasa hivi kila kitu pale kitasambaratika. Hata waliobakia tena itakuwa hawana nguvu, umeshanielewa? Na ndio maana unaona mazengo yamekuwa mengi, wanampiga zengwe kwa sababu wanajua kabisa kwamba huyu aliyetoka sasa hivi anaenda kutuletea challenge. Lazima tumtengenezee mazingira ya watu wengi kuto kumsupport. Na ndio maana umeona ameandika yale maneno mengi Sadala. Ameandika yale maneno ni kutengeneza matabaka. Watu ambao wanamsupport yeye wasimsupport yule dogo. Umeshanielewa? Ndio kitu ambacho pale Sadala amekitengeneza. Na ndio maana ameongea, kwa sababu ilikuwa haina haja yeye kuongea tena wakati juzi alishaongea. Kwa nini jambo liwe na muendelezo? Ina maana jambo limekuwa na muendelezo kwa sababu yeye anataka kutengeneza mazingira watu wamwekee uadui yule dogo. Dogo asifanikiwe. Ndio point, yani hakuna point nyingine. Asijue mambo ya kiki, sio mambo ya nini. Hakuna. Mimi ninavyojua point kubwa ni kumtengenezea mazingira magumu dogo. Kwa watu wanaomsupport Sadala sasa hivi dogo atakuwa wanamuogopa. Anaweza kufanya ngoma na Zura yule. Hata huyo chui mwenyewe sasa hivi kufanya naye ngoma ishakuwa mtihani tena. Umeshanielewa? Yaani labda wakae sana, watulize sana akili yao, wagundue kwamba yule bro ni mgombanishi na nini na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku kitu alichokifanya kwa upande wangu mimi naona sio kizuri, kwa sababu yule jamaa ni dogo, bado anajitafuta, umeshanielewa. Hata kama hivyo vitu ulivyoviongea ni vya kweli, ilikuwa havina haja ya kuongea, kwa sababu wasanii wao wanajua vitu vingi sana vya wenzao, lakini huwezi kukuta msanii anaongea vitu vya ndani. Umeshanielewa? Yeah, kwa hiyo kwa upande wangu mimi Sadala hapa naona amekosea sana.
Kwa upande wa Baba Levo, watu wanaamini sasa ama umeanza kuamini kwamba pengine huenda ikawa ni kweli alikuwa ametumwa.
Of course anatumwa. Yaani hiyo haibishiki mzee, kwa sababu wale watu wawili kwanza wako pamoja, ni marafiki. Yule hawezi kufanya kitu bila kumshirikisha yule, cha kwanza. Yaani pale wanampeleka kibubububu ni yule dogo. Yule dogo wala hajui chochote. Hawa wawili ndio wametengeneza hiyo kiki. Yule dogo hajui chochote kwa sababu ukija kuangalia hata kipindi wako studio wanarekodi ule wimbo wa Power, unaona kuna njama zilikuwa zinatumika, kwa nini mshuti? Na yule dogo ukimwangalia unamwona kama alikuwa amenyongea fulani hivi kwamba sawa unanisaidia, lakini kwa nini mshuti?
Yeah.
Mbona kama mnataka ushahidi? Umeshanielewa? Kwa hiyo unaona kabisa zile ilikuwa ni njama tu. Kama zile sio njama, watuletee clip nyingine ambayo wamemsaidia kipindi yuko pale hajatoka. Wakituletea hiyo clip nyingine, nitaamini zile sio njama. Walete clip nyingine ambayo wamemsaidia yule dogo kipindi hajatoka, watuoneshe wako studio wanamsaidia tena yule dogo kipindi hajatoka. Ina maana ile clip imetengenezwa baada ya kutoka ili ukitokea maneno maneno ionekane sisi huyo tunamsaidia, mbona? Zile ni njama, watu wako studio wanarekodi, wewe unachukua video ya nini? Yaani video ya kazi gani? Ukija kuangalia kwa upande mwingine, kipindi unachukua ile video, huyo mapua hakuwepo. Nendo kasambaza video, video akatoa wapi?
Nani alimtumia?
Nani alimtumia hiyo video? Umeshaelewa? Kwa hiyo kuna mambo mengi ukiangalia unaona kabisa kwamba hivi vitu ni njama, wamekaa, wamedraft. Hata ile juzi inawezekana kama Mapua wamemwambia na Sadala kwamba bana comment pale. Umeshaelewa? Tumwangalie upepo wa dogo. Atajibu au atafanya, kwa sababu wale wanataka waondoke na ule upepo wa dogo. Umeshaelewa? Dogo alivyojibu tu amejichanganya. Ndio maana jamaa akaandika maneno mengi, haikuwa na sababu. Ukiangalia vitu alivyoongea dogo, yaani namaanisha mzee wa Viola. Naposema dogo namaanisha mzee wa Viola. Ukiangalia vitu alivyoviongea dogo sio vizito kama alivyoviongea Tembo siku ile airport.
Yeah.
Umeshaelewa? Lakini mbona hakumjibu kwa ukubwa kama aliyomjibu huyu dogo? Maana yake kuna kitu anakitafuta kwa huyu dogo. Umeshaelewa? Anataka wapite na upepo, lakini pia wamdogoshe, kwa sababu huwezi kusema wewe una hit song kama Komasava, una hit song kama sijui African Beauty, una hit song sijui kama ngoma gani. Umeshaelewa? Sio kweli. Kwani hata wewe una hit song kama Anita? Una hit song kama nini hakunaga?
Mimi ni Power ni moja pia kati ya ngoma kubwa sasa hivi.
Power ni ngoma kubwa sana na views milioni 24 bro. Nimepitia leo baada ya kuangalia ule ukurasa aliopost Sadala jana, sorry. Ikabidi nianze kumchunguza sasa dogo. Ngoma ambazo amezifanya kipindi yupo kule na baada ya kutoka. Ngoma ambayo amesema Sadala kwamba ilikuwa noma kipindi yupo kule ni Sele. Sele imezidiwa views na hii Sele inakaribia miezi 8 sasa hivi au mwaka. Umeshanielewa? Hii ina mwezi mmoja na viewers milioni 24. Sele na views milioni 9.
Unasemaje ile ndio ilikuwa kubwa kuliko hii? Ndio ugundue kwamba yule jamaa ameumia kutoka kwa Dogo. Anaona ile ni biashara imetoka, umeshanielewa. Alafu Dogo, kitu kikubwa ambacho kingine kinamuumiza Sadala ni ile hali ya siku ya uzinduzi alivyokuwa anazindua. Kama unakumbuka alitoa shout kwa Yamoto Band, alitoa shout kwa bosi wake wa zamani ambapo ametoka. Umeshanielewa. Said Fella alitoa comment kwa Sadala, nani shout kwa Sadala, lakini mwisho wa siku inaonekana kama Yamoto Band ndo aliwashukuru sana, aliwasifia sana. Yaani mchango wao ni mkubwa kuliko wa Sadala. Yaani ukiangalia tu kipindi anaongea hapa unaona Dogo anamaanisha kwamba Yamoto ndo amempa mchango mkubwa kuliko Sadala. Kile kitu Sadala kimemuuma, cha kwanza. Cha pili ni ile kusema ngoma yangu mimi ndo ngoma kubwa mwaka huu haijawahi kutokea. Na ukiangalia ni kweli, sio unabishaje kitu cha kweli? Ile kitu imemuuma kwamba mimi ndo msanii bora na ngoma yangu mimi kwa mwaka huu ndo ngoma bora mpaka hapa tulipofikia. Kile kitu Sadala kimemuuma. Kwa nini ulikuwa uongee hivi kipindi uko hapa? Ndo walichomaanisha wao. Yaani ndo walichotafsiri wao. Kwa hiyo sasa hivi umekuwa mkubwa baada ya kutoka hapa, na maana kipindi uko hapo ulikuwa mdogo au ulikuwa hauna ngoma kubwa. Sasa hivi umetoka ndo umekuwa na ngoma kubwa, umeshanielewa? Vile vitu ndo ambavyo vimemuumiza Sadala na ndio maana imefikia zogozogo lote unaoliona. Lakini kama siku ile mzee wa Viola angetoa shout zamani kipindi anazindua EP yake kwamba mimi nawashukuru sana WCU nini hao wamenisaidia sana, wamefanya hivi, wamefanya hivi, wamenifikisha sehemu fulani hivi, usingeona makelele yote. Lakini hakuwashukuru, amesema tu nashukuru sehemu fulani nilipita basi. Lakini katika ile nini wanasema room number 3, room number 1 ndo ameihadisia sana na room number 3 ndo ameihadisia sana. Hii namba 2 kama aliipita tu hivi. Yaani kama ukurasa tu fulani umeangalia kichwa cha habari alafu ukafunika. Umeshanielewa? Ukapita pembeni. Kwa hiyo kitu wale kimewauma. Ndio ili zogo lote unaloliona ni kwa sababu hiyo, hakuna sababu nyingine. Yeah.
Kwa ukubwa wa Diamond Platnumz ni kubishana na Mbosso kwenye mitandao.
Anabidi afanye hivyo kwa sababu kuna muda nafika kipindi mkubwa anamtegemea mtoto. Yaani usifikiri kwamba mkubwa, yani mtoto ndo anamtegemea mkubwa. Kunafika kipindi mkubwa ndo anamtegemea mtoto. Kwa sababu hata ukizeeka huwezi kubeba mzigo kwa umbali mrefu, inabidi umpe kijana akubebee. Umeshanielewa? Kutembea tena hivi unaweza kuwa unashindwa, unatafuta fimbo. Yaani kifimbo tu kinakuwa kitu cha maana sana kwenye safari yako. Unaweza kushangaa unashindwa kutoka kwa sababu hauna fimbo. Umeshanielewa? Yeah, wakati kipindi uko kijana fimbo ulikuwa unaipita tunaona hii kitu gani? Unaona kama uchafu, umeshanielewa? Yeah. Kwa hiyo sasa hivi ilipofikia Sadala inawezekana akawa anategemea upepo ule Dogo. Umeshanielewa?
Kinachotokea kwa sasa kwa Mbosso hakikutokea kwa Rayvanny, hakikutokea kwa Lavalava. Watu wanajiuliza kwa nini, labda pengine Mbosso na Harmonize ni wakaidi.
Yaani nikwambie kitu, yani point ya msingi iko hivi. Kitu chenye madhara ndio kinapigwaga vita siku zote. Umeshanielewa? Yani mtu kama una madhara unasapotiwa tu. Unaona kina Dogolema kina nani wanasapotiwa tu mzee. Lakini mtu mwenye madhara ambaye anajua huyu atakuja kuchukua mashi wetu, huyu atakuja kufanya kitu fulani, anaweza kafanya wanda zakatupindua, hawezi kusapotiwa. Yaani hawezi kusapotiwa. Kwa hiyo yule wanamuogopa. Wanamsupport vipi? Ndio maana hata kwenye EP yake anasema jamaa walishirikiana kupanga tarehe ya uzinduzi wa ile EP ya Room Number 3. Lakini kwa nini ulipanga tarehe ambayo unajua wewe utaenda kufanya show na utaenda kwenye harusi ya rafiki yako Nigeria? Au sikulikuwa kuna zile kama sio zile show za Marekani ambazo ulienda kufanya nini za London.
Za London, yeah.
Basi nafikiri ni ile shughuli ya Nigeria. Yaani kuna vitu viliingiliana kutokana show nani show ya ni show za London ndio iliingiliana na Room Number 3, si ndio?
Ni show za London.
Kwa nini upange tarehe moja? Si unasema mlikaa wote mkajadili mpaka lile title name ya EP. Kila kitu mlipanga wote, mpaka tarehe ya kutoa EP mlipanga wote. Kwa nini ulipanga tarehe ya kutoka EP tarehe moja na ambayo unasafiri wewe kwenda London kwenye show? Kwa nini usitofautishe ili uwepo kwenye EP ya ndugu yako? Haya, wewe umetoka umeenda huko tufanye huko busy sawa. Ulimtuma mwakilishi gani kwenda pale? Hatujaona mtu yote wa maana ameenda pale. Kwamba huyu mtu ametoka upande ule, ameenda kumsupport Dogo. Hatujaona. Umeshanielewa? Kwa hiyo unaona kabisa hapa kuna ujanja ujanja, yani unaona kabisa hapa kuna mazingira fake. Hata jinsi anavyoongea unaona kuna ufeki mwingi sana anaoongea. Kwa ukubwa uliokuwa nao, ukiongea kitu kimoja tu kwa Mapua hawezi kurudia tena. Kama Mapua anarudia, maana yake kuna kitu ambacho mmekitengeneza. Yaani hamna kingine. Kwa hiyo yeye na Mapua wanashirikiana. Yaani kwenye hii kiki, iko ni kiki, lakini hii kiki Dogo haimuhusu mzee wa Viola. Yaani wanamchezesha akili yake na hao jamaa wawili. Hao ndio wamekubaliana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, mimi nitajibu hivi, nitafanya hivi. Yeah. Ndio iko hivyo mzee wangu.
Bana Abi, tukushukuru. Cha mwisho, albamu inatoka.
Albamu itatoka na itakuwa noma sana kwa sababu kuna international song, nikimaanisha sababu mimi naamini international song hata ukiimba Kimakonde inaweza kuwa international song, lakini ninachomaanisha hapo ni ngoma ambazo amewashirikisha watu wa nje. Kuna wasanii wa kimataifa ambao wameshirikiana nao. Yeah, kwa hiyo ni EP ambayo itakuwa ni album ambayo itakuwa noma sana.
Na kila mtu anafahamu uwezo wa Konde, hajawahi kufanya album mbovu kutoka ameanza, album zake zote kali, umeshanielewa ya. Kwa hiyo ni kitu cha kukaa kusubiria, tusupport album ya Konde Boy, tusupport music ya Tanzania of course, yeah.
Bwana, shukran sana bro,
Haina noma mwanangu, nashukuru sana kwa time yako.
pamoja sana.
Yeah.